Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni kipindi ambacho kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa ukujia muda na wakati kama huu. Leo tunapokukaribisha katika kipindi chetu, tunakwenda kuangazia mradi wa Morocco Square. Yawezekana mtazamaji wetu mara nyingi umesikia matangazo kutoka Shirika la Nyumba la Taifa kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa Morocco Square, ama la umeyaona magorofa barabara ya Morocco pale karibu kabisa na kituo cha mabasi, magorofa makubwa mawili, hapo ndipo Morocco Square. Kwa nini ikaitwa Morocco Square? Kwa nini Shirika la Nyumba la Taifa likaamua kuwekeza majengo makubwa sehemu ile? Kutujuza mengi kuhusiana na mradi huu wa Morocco Square, tumemwalika ndugu Samuel Metili ambaye yeye ndiye msimamizi wa mradi huu tunaozungumzia leo wa Morocco Square. Karibu sana studioni kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Mwambie mtazamaji wetu tunapoanza kipindi chetu, tunapozungumzia mradi wa Morocco Square, tunazungumzia mradi upi na uko eneo lipi, umejengwa katika ukubwa gani?
Asante sana. Mradi wa Morocco Square ni mradi moja mradi mikubwa inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mradi huu ulianza kujengwa toka mwaka 2014 na limejengwa katika eneo la makutano ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi na Mwai Kibaki pale karibia kwenye mataa kwenye ile kona moja. Umesema kuna majengo makubwa mawili yanaonekana, lakini naweza nikuambia yako manne. Yako majengo manne na kwa ujumla wake unatimiza mita za mraba 110,000, 110,000 mita za mraba. Mradi huu unajumuisha majengo ya matumizi mbalimbali. Kuna majengo makubwa mawili ambayo yanaonekana wazi sana, yale ni majengo ya ofisi kwa ajili ya matumizi ya ofisi kuanzia ghorofa ya 3 kwenda juu. Kuna jengo moja la upande wa kwa nyuma kidogo ambalo ni refu na lenyewe ni la makazi. Na kuna jengo la nne ambalo ni la kwa matumizi ya hoteli. Haya majengo yote manne yanajumuisha ukubwa huu niliotaja wa mita za mraba 110,000.
Haya, na ujenzi wa Morocco Square ulianza lini? Kama ulivyotueleza kwamba ni ujenzi ambao ulianza mwaka 2014, lakini ukaja kusimama mwaka 2017. Tangu ulipoanza kujengwa, uliposimama ulikuwa umefikia asilimia ngapi? Na mpaka sasa ujenzi huu utekelezaji wake umefikia asilimia ngapi?
Ni rekebishe kidogo kwa sababu ndio ulianza mwaka 2014 na ukaendelea mpaka Januari 2019 ndipo uliposimama.
Aha, kwa ulisimama 2019.
Kwa hiyo 2019 Januari, na ulisimama kwa kipindi cha karibu miezi 22, tunazungumza Januari 2019 mpaka Oktoba 2020. Kwa hiyo ni miaka miwili kasoro karibu ya.
Ndio.
Na mpaka hapo unasimama ulikuwa umeshakamilika kwa kiwango kikubwa sana pia. Majengo yote yalikuwa yameshasimama, yote yalikuwa yameshafunikwa kwa maana ya vioo na kuta za ndani kwa sehemu ambazo zinatakiwa kugawanyika. Mpaka unaposimama ninaweza kusema ni asilimia 85 za mradi zilikuwa zimeshakamilika. Mradi umerejea tena kama nilivyosema Oktoba 2020 mpaka sasa hivi, na tunazungumza kwa asilimia 95 za mradi mpaka sasa hivi zimeshakamilika. Kwa ujumla mradi upo katika hatua za umaliziaji, kwa lugha za kiujenzi wanasema finishings, na ndio unaendelea sasa hivi finishings kwa umaliziaji wa kupaka rangi, kuweka zile taa za mwisho, kuweka ceiling board na vifaa vingine ambavyo vinavyoingia kwenye umaliziaji wa jengo mpaka linapata muonekano, mtu akiingia anaona ni jengo linalofaa kutumika kwa matumizi yaliyotarajiwa.
Na mtazamaji, kama ambavyo picha zinapita, unavyojionea haya aliyosema Metili hapa kwamba sasa ni hatua za mwishoni kabisa kuweza kukamilisha mradi huu wa Morocco Square ambao ulisimama mwaka 2019, lakini mpaka 2020 mambo yalikwisha anza kuendelea na tayari sasa asilimia zimesalia ni 5 tu kukamilisha mradi wa Morocco Square. Shirika la Nyumba la Taifa limetapakaa sehemu mbalimbali hapa nchini, na katika sehemu hizo mikoa mbalimbali tuna maeneo mengi sana. Lakini ni kwa nini ikapendekezwa eneo la Morocco ukajengwa mradi mkubwa namna hii?
Kama tunavyofahamu, jiji letu la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Shirika la Nyumba tunafahamu lina miradi mbalimbali kote nchini Tanzania bara. Lakini eneo lile la Morocco Square ni eneo ambalo linafikika kirahisi kutoka sehemu mbalimbali za jiji hili la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya pembezoni, hata watu wa mikoani wanapokuja pale. Ukiangalia ni nje kidogo ya kati ya mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweza kupata watu wengi sana ambao wanaweza kuepuka msongamano katikati ya jiji na kufungua ofisi zao pale. Ukiangalia ule mtaa wa Ali Hassan Mwinyi kutokea pale Morocco kuelekea Mwenge, utaona ni mtaa ambao unaendelea kwa kasi, nyumba nyingi zinapanda. Kwa hiyo ni senta nzuri, ni kituo kizuri cha kibiashara. Kwa hiyo pale Morocco lile jengo lilipo, tunaamini kwamba wakazi wa sehemu mbalimbali wakitoka mjini pale ni rahisi kufika, wanaotoka Magomeni pale ni rahisi kufika, wanaotoka Kawe na Mikocheni na sehemu zingine huku za juu kuelekea Tegeta na Mbezi wanaweza kufika pale kirahisi. Kwa hiyo tunaamini pale ni kitivo kizuri cha kuvutia biashara ambacho kitaleta biashara nyingi pale.
Umetueleza hapa kwamba pale kuna majengo manne. Tumezoea kwa baadhi yetu, lakini wengine na uwezekano wakalifahamu hili kwamba tunaponyanyua jengo moja basi labda msingi unakuwa mmoja ama msingi unakuwa mmoja wa kubeba majengo mawili. Tueleze kitaalamu, imekuwaje Morocco Square majengo makubwa manne yamebebwa katika msingi mmoja?
Kwa kweli ni teknolojia ambayo tunajivunia kuwa nayo. Sina uhakika sana, lakini nadhani ni jengo pekee hapa Tanzania, pengine hata na nchi za jirani, ambao unaweza kupata majengo yote manne yamesimama kwenye msingi mmoja. Lakini tunamshukuru mjenzi wetu aliyejenga pamoja na kudesign. Ni taaluma ya kiinjinia iliyotumika kuwezesha ule msingi uliowekwa kwenye jengo lile uweze kubeba majengo yote kwa hali madhubuti bila kutetereka. Kwa hiyo ni taaluma tu za kiinjinia ambazo zimetumika pale ili kuweza kufikia lengo hili.
Hongereni sana katika hili. Lakini tukitazama majengo haya kama ambavyo tunajionea katika picha, yote yanafanana. Yaani unavyotazama unaona yote muonekano ni mmoja. Lakini wakati ukitueleza hapa umetuambia kutakuwa kuna jengo la biashara, kuna jengo la makazi, kuna jengo la hoteli, lakini kuna na maduka mbalimbali. Huyu mwananchi anayepita hapa nje atagunduaje kwamba ndani kuna hivi vyote?
Kuna tofauti kidogo kwenye jengo linalotumika kwa matumizi ya ofisi na jengo linalotumika kwa matumizi ya makazi au hoteli. Kwa urahisi zaidi kwa mtu anapita nje, anaweza kutofautisha majengo haya kwa kuangalia zile baraza za nje ambazo zinaonekana. Kwa mfano jengo lile la makazi utaona zina baraza za nje ambapo wakazi wa ndani wanaweza wakatoka wakapunga upepo na kuangalia. Jengo la hoteli pia liko hivyo. Ukiangalia yale majengo mawili ya ofisi ambayo yako kama umbo la mraba yamekwenda juu kule, yale vioo vyake vyote unakuta vimeziba kuanzia juu hadi chini. Ni kwa ajili ya matumizi ya ofisi Na tunajaribu kuhakikisha kwamba nafasi inayohitajika ya ofisi tumeitumia ipasavyo ili kuhakikisha kwamba tunapata sehemu nzuri za matumizi ya ofisi na za kutosha za matumizi ya ofisi kule ndani. Kwa upande wa maeneo ya biashara, haya majengo matatu ukiondoa lile jengo la makazi, majengo matatu yote kwa chini yameunganishwa kwenye tunasema kitaalamu anatumia neno podium, Kiswahili chake sijaweza kukishika vizuri kwa sasa, ambazo kuna level tatu hapa usawa wa ardhi, level ya kwanza na level ya pili, zote zinatumika kwa ajili ya biashara mbalimbali. Kuna matumizi mbalimbali ya biashara, kutakuwa kuna mall, kutakuwa kuna matumizi ya maduka, kuna banks ziko pale, kuna nafasi za benki, kuna nafasi ya sinema, kuna movie theater iko pale, na sehemu ya vyakula inaitwa food court, ambapo unaweza kwenda watu wakaenda wakanunua chakula wakakaa mahali penye upepo vizuri wakaendelea kuburudika. Haya maeneo yote utayaona kwa nje kuna tofauti kidogo ya umaliziaji wake, kiasi kwamba kuna matangazo ya biashara na vitu vingi ambavyo mpita njia atajua hili eneo ni kwa ajili ya biashara ndogo ndogo na pamoja na mall, na jengo hili ni la hoteli kwa jinsi inavyoonekana, na jengo hili ni kwa ajili ya matumizi ya makazi ya watu. Muonekano unawezekana.
Na hii ndiyo tofauti ya Shirika la Nyumba la Taifa na majengo mengine ambayo unayaona ambayo hayajajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kumbe tunatazama majengo manne, ukiyatazama unaona kama yote yako sawa, lakini ukichunguza zaidi unagundua kuna utofauti kama alivyotueleza Samuel Metili. Tutarejea tupate mapumziko mafupi.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, tumerejea tena kuendelea na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo tunauangazia mradi wa Morocco Square. Majengo manne makubwa yanajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Zimesalia 5% tu kukamilika kwa utekelezaji wa mradi huu wa Morocco Square. Pamoja nami nazungumza na msimamizi wa mradi huu Samuel Metili kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Baada ya mazungumzo mawili matatu tuliyoyafanya kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tukiangalia namna ambavyo majengo haya yalivyo. Lakini ramani ya Morocco Square inatuonyesha kwamba juu kutakuwa kuna sehemu ambayo helikopta itaweza kusimama. Je, huduma hii ama kusimama kwa helikopta hii hakutaleta bugdha yoyote kwa wananchi watakaokaa katika jengo lile, watakaofanya biashara katika jengo lile, majirani walioko karibu na Morocco Square, lakini pia hata wananchi wanaopita mahali pale?
Ningependa kuwa na thibitishia wananchi pamoja na watumizi wa eneo lile wote kwamba ndio, katika moja ya majengo yale, jengo ambalo ni refu kwa kimo kuliko yote juu, tumeweka sehemu ya kutua helikopta kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Ni ubunifu uliofanyika madhubuti uliozingatia hali zote, hali za usumbufu wa kelele pamoja na hatari zozote za ajali pamoja na ruhusa za anga za kutua na kuruka. Tumeshirikiana na taasisi ya anga Tanzania Aviation Authority TAA kwa ajili ya kupata hizo ruhusa. Kuna majirani pia na tunaendelea na mazungumzo kwa ajili ya wanaita usalama wa anga kwa sababu ya vituo mbalimbali pamoja na balozi ambazo ziko jirani, ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma hii itaweza kutendeka kwa usalama na bila bugudha kwa hatari yoyote ya mali na binadamu. Kwa hiyo kwa hilo na tunajihakikishia kwamba tuko sawa na tumejipanga vizuri, wananchi wasiwe na wasiwasi wowote.
Kwa ubunifu huu tuongere sana Shirika la Nyumba la Taifa. Hongera kwako Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Nehemia Kyando Mchechu, kwa jahazi unaoliongoza hadi kuleta ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu sasa hata baadhi ya wananchi waliopata nafasi ya kusikia kwamba helikopta itakuwa ikitua pale walikuwa wanaona kama ni kitu ambacho kinazungumzika tu, lakini kumbe uhalisia ni kweli helikopta itakwenda kutua pale na watu kupunguza adha ya foleni barabarani na vitu kama hivyo na kadhalika. Lakini hii ni kwa upande wa helikopta. Wenzangu na mimi hawa wengine ambao watakuwa wakitumia magari yao ya kawaida, vipi kuhusu swala la parking?
Kwa kweli tumejipanga vizuri kwa hilo pia. Tuna jumla ya nafasi za kupaki magari zaidi ya 960 kwa ujumla kwa sehemu kuna level mbili ni wanaziita basement, ya ghorofa za chini ziko mbili. Ukiacha ile sehemu unayoingilia pale kwa chini kwenye haya magorofa yote chini kuna sehemu kubwa sana ya kupaki. Ziko ghorofa mbili za chini ambazo watumizi wa huduma mbalimbali kuja kwenye sinema, kuja kwa ajili ya biashara mbalimbali, kuja kwa ajili ya matumizi ya kiofisi, na upande wa wanaoishi kwenye zile nyumba za kuishi, wao wana parking zao zimetengwa tofauti ambazo haziingiliani na watumizi wengine wanakuja kwa ajili ya matumizi ya hoteli, biashara za kawaida pamoja na ofisi. Kwa hilo nina furahi kwamba tumelifikiria kwa undani na tumefanya tathmini ya kutosha kuonyesha kwamba mahitaji yote kwa ajili ya kuegesha magari katika hapa Morocco Square yatakidhiwa na huduma hii na tulioiweka tayari kwa ajili yao.
Tukitazama jiji la Dar es Salaam kuna majengo makubwa mengi tu na mazuri pia. Lakini sasa tunaona hili la Morocco Square linakuja na fursa nyingi zaidi na linakuja kivingine zaidi na linakuja kulibadilisha jiji la Dar es Salaam kwa kiasi fulani, hususan katika eneo la Morocco. Ni fursa zipi ambazo mmezizingatia katika ujenzi ambapo wale wapangaji ama hata wengine sasa wanaosikiliza kipindi hiki watakuwa na shauku ya kwenda kupata nafasi kwa ajili ama kuweka ofisi, hoteli, kununua nyumba ya makazi au hata kupangisha?
Ningeanza kujibu hili swali kwa kuzungumza dhumuni la hili jina Morocco Square. Tumejaribu kuhusisha huduma mbalimbali mahali pamoja. Utakuta kuna huduma za ofisi, kuna huduma za hoteli, kuna huduma za biashara mbalimbali, kuna huduma za vyakula, kuna sehemu za makazi ya watu kuishi. Huduma nyingi za kijamii zinaweza kupatikana mahali pamoja. Mkazi wa Morocco Square anaweza kupata huduma zake zote au tuseme nyingi zote katika eneo lile bila kutoka nje.
Bila kutoka nje. Unaweza kupata huduma za maduka, huduma za vyakula na ofisi zote unaweza kupata bila kutoka nje. Ni huduma kubwa kubwa tu za kijamii mara nyingi kama hospitali na mashule labda ndio unaweza kukuta haiko pale Morocco Square, lakini huduma nyingine nyingi zipo. Nikiacha upande huo, kitu kingine ambacho kinavutia ni jinsi tulivyo tumia zile bidhaa za ujenzi. Kwa kweli mradi wote huu bidhaa za ujenzi ni zile za hali ya juu, wanaita high end products zimetumika. Mimi ningeshauri kwa mtu yoyote mwenye nia atembelee pale, tutamuonyesha nyumba zilizokamilika, sababu karibu zote zimeshakamilika sasa hivi, sehemu za ofisi na huduma mbalimbali ambazo zilipo pale. Kwa kweli na ni sehemu ambayo utajisikia unaweza kufanya shughuli yako vizuri, au unaweza kuwa na makazi yako vizuri, au hata kama ni mgeni wa kuja kupumzika hotelini na kuondoka, utafurahi kwa kuchagua kuja kutumia muda wako na kutumia ile eneo la Morocco Square kwa jinsi tulivyolizingatia katika ubunifu wake.
Haya ni maneno ambayo anayazungumza Samuel Metili, lakini picha unaziona hali halisi jinsi ilivyo Morocco Square. Eneo la hoteli unaona sehemu za biashara, unaona nyumba za makazi. Ama kwa hakika ni mradi mkubwa sana na ni fursa ambayo inalichangamsha jiji la Dar es Salaam sasa kwa upande wa majengo makubwa ya biashara. Lakini kama alivyoeleza pia, ikiwa unakaa ndani pale unaweza ukajikuta utoki nje ya geti. Benki iko pale, sinema zitaonyeshwa hapo, maduka ya nguo, maduka sijui ya vyakula na kadhalika. Unaweza ukachangamkia fursa hii, na ameeleza kwamba unaweza ukafika kwa ajili ya kujionea hiki ambacho kinazungumzwa na kuthibitisha hiki ambacho unakiona kupitia picha. Hivi karibuni tulimsikia meneja wa uhusiano wa Shirika la Nyumba la Taifa, ndugu Muungano Saguya, akizungumza na vyombo vya habari na akieleza kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoa mkopo wa shilingi bilioni 173 kwa kuipatia NHC ili iweze kukamilisha miradi iliyokuwa imesimama, ukiwamo huu tunaozungumzia leo wa Morocco Square. Unadhani kupitia fedha hizi ambazo zimetolewa na nina imani zimeshaanza kutumika zitaweza kusaidia kukamilisha miradi hii, lakini hasa huu wa Morocco Square?
Kwanza niseme tu natoa shukrani nyingi sana kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuifikiria miradi hii na kuiwezesha ili iweze kumalizika na kutumika kama ilivyopangwa hapo awali. Ndiyo, nashukuru pia juhudi zilizofanywa na management ya Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na wadau wengine wa taasisi ya Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Katika fedha hizo zilizotajwa kuna shilingi bilioni 44 ambazo zenyewe zimekuwa madhubuti kwa mradi huu peke yake. Zilizobaki kuna miradi mingine ya shirika ambayo inatekelezwa. Fedha hizi zilizotolewa mimi nahakikisha kwamba zitatosha kumalizia mradi huu, na kwa sababu zimeshaanza kutumika, mkandarasi amesharudi site. Sasa hivi tuko kwenye hatua za umaliziaji. Kuna majengo ambayo jaribu kuangalia sasa hivi ni umaliziaji mdogo sana uliobaki, umaliziaji kidogo ambao ni wa kiwango cha kikubwa kidogo kwa kulinganisha na umaliziaji mwingine ni eneo la ofisi. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwa fursa hii pamoja na uamuzi huu wa serikali. Tumeweza kurudi kwenye mradi na baada ya muda mfupi natumaini tutaumaliza mradi salama na kufungua kwa ajili ya matumizi. Shughuli kubwa ni za umaliziaji ambazo tunazungumzia Sura ya jengo kwa upande wa ndani ionekane vizuri. Tunazungumzia vigae vya sakafu, tunazungumzia vigae vya ukutani, tunazungumzia rangi ambazo zinatakiwa ziwekwe, tunazungumzia dari au ceiling board. Hii inajumuisha na vifaa vyote vya mwanga kama taa, vifaa vya kurekebisha hali ya hewa, air conditioning, vifaa vya kuhisi na kung'amua na kupambana na hatari ya moto, tunasema fire detection and firefighting equipment, ambazo hizi zote ni za hatua ya mwisho. Nikizungumzia hatua ya mwisho, ina maana kama ujenzi wote ambao ni wa kufichika kwa ndani tayari ulishamalizika. Ni vile vifaa vya mwisho kama taa, kama hiyo AC au kama hiyo kitaalamu wanaita fire sprinkler kwa ajili ya kupambana na moto. Hivyo hizo ndio kazi ambazo zinaendelea kwa sasa ili kuelekea ukingoni mwa kukamilisha mradi huu.
Metili, utakubaliana nami kwamba maelfu ya watu watakwenda kumiminika pale Morocco Square. Ndani ya watu hawa kutakuwa na watoto, vijana, umri wa kati, wazee na watu wenye ulemavu. Majengo yamezingatia nini hali za wenzetu hawa wenye ulemavu?
Ni weze kuwaridhisha wananchi wote, hasa wenzetu ambao wana changamoto za ulemavu kwamba tumezingatia yote haya na wote wataweza kufika sehemu yoyote ya jengo hili ukiwa mlemavu au la. Tumetengeneza kwa Kiingereza wanaita ramps, miinuko mbalimbali kwa ajili ya mtu ambaye anategemea kiti cha magurudumu kwa ajili ya kufika sehemu zote. Kuna sehemu za lifts ambazo pia zinasaidia kuwafikisha watu wote kwenye level mbalimbali. Ndani ya lift kule kwenyewe kuna watu tunaita sauti. Kuna sauti ambazo zinakujulisha umefika ghorofa ya ngapi na unaweza ukashuka. Kwa hiyo kama una changamoto ya kuona unaweza ukasikia na ukafika sehemu unayokwenda. Pia kwenye zile wanaziita button kwa ajili ya kubonyeza kuonyesha unaenda wapi, tumeweka zingine kwa ajili ya kupapasa kwa wale wasioweza kuona lakini wanafahamu utaalamu wa maandishi, kwa ajili ya kupapasa kuweza kufikia na kutambua wamefika wapi na wapi wanataka kwenda. Huduma za kijamii za bathrooms kwa mfano zote zimezingatia watu wenye ulemavu mbalimbali. Kwa hiyo kuna sehemu za kawaida kwa watu wanaojiweza na kuna sehemu ya watu wasiojiweza ambao wanaweza wakaitumia vizuri na bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa hilo tumejikita vizuri katika kuhakikisha jamii nzima inaweza kutumia eneo la Morocco Square bila shida yoyote.
Wewe ndiye msimamizi wa mradi wa Morocco Square, una kipi cha kujivunia?
Kwa kweli sijui nianzie wapi.
Hapo hapo.
Mimi nimepewa jukumu hili, ni heshima kubwa sana kwa Shirika la Nyumba la Taifa kuniamini na kunipa jukumu kama hili. Kwa kweli kwangu mimi imenikuza sana.
Nami kwa niaba wenzangu ambao tunafanya kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, tukupe hongera sana.
Asante. Asante sana.
Kwa maneno haya ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Ninayekuaga kwa niaba ya wenzangu wote tuliokuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Domina Rwemanyila.